Hivi sasa kuangazia swala zima la mada, ikiwa tuko naye Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa na pia vile vile Miriam Mwamigomba kutoka Dar es Salaam, na hapa studioni tuko na ndugu yetu Benjamin Zulu kuchangia. Na swala la leo ni je, ikitokea, maanake tuseme kwamba inafanyika, ikitokea kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo, ni sawa mtu azungumze kwamba mwenzako nimesaliti ama akae kimya?
Bi Msafwari.
Naam. Nasikiza, lakini mimi kwa upande wangu ningependa kusema nafikiri ni vizuri watu wakiwa na hekima. Uwe na hekima. Nikisema hekima naimaanisha kwamba hili jambo kama limetokezea ni jambo ambalo ni la kuketi, kama ni wewe na mke wako mkae muongee ndani ya nyumba, lakini si kuweka mambo katika mtandao. Kama kwa mfano kuna mwanamke mmoja alikuwa ameolewa akafanya harusi kubwa sana. Lakini katika hiyo harusi kubwa sana alikuja akamaliza miaka 9 kama hajapata mtoto. Lakini yule bwana akamwambia, lakini mimi nikiomba ninaonyeshwa kwamba wewe kuna kitu ulifanya kibaya lakini hutaki kuniambia. Lakini leo nataka tu uniambie jambo lolote ulilofanya makosa, na ukiniambia ndio hapo utapata mtoto. Alipotishiwa vile akamwambia, kabla hujanioa nilikuwa ni rafiki ya babako. Alipoambiwa kwamba alikuwa ni rafiki wa yule baba, basi ilibidi kwamba yule mwanamke aachwe siku hiyo hiyo. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba kama kuna jambo ambalo unafikiri limetokea, ni ukuwe na hekima ya kueleza yale maneno. Na kama unafikiria kwamba kuna kipindi ambacho ulitembea na baba wa kijana, si vyema kwenda kuolewa na mtu ambaye babake ulitembea naye. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo hupitia katika manyumba ama yalipitia katika pale pale mkiwa kwenye ndoa. Lakini mimi kwa upande wangu nasema kuna uongo, lakini uongo wa hekima. Na kama ni hekima umeitumia ni ile kwamba usivunje ndoa. Ni kama kwa mfano ukute tena mtu, kama kwa mfano ni Rashid, umemkuta ndugu yako mke wake anatembea na mtu. Huwezi tu kwenda na kuanza mambo bibi yako unamkuta mahali fulani. Lazima uwe na hekima ya kueleza hayo maneno. Kwa hivyo nasema hekima ni ya muhimu sana kwa wanandoa.
Naam, Bi Miriam Migomba, unakubaliana na Bi Msafwari kwamba kuna hekima upande wa kusaliti, kuna kuzungumza kwa hekima kweli?
Hekima inaweza ikawepo ama isiwepo, kwa sababu leo hii kama inatokea mtu amemsaliti mke wake, amemsaliti mume wake, kwa sababu tunazungumzia miliki ya mume ni mke na miliki ya mke ni mume, lakini tunaangalia chanzo kama imetokea ni nini, kwa sababu nyumba nyingi ambazo unaweza tukazungumza chanzo mke, inawezekana mke anamnyima mume unyumba na mwanaume hawezi kustahimili. Tuongee ukweli kabisa, ama mume anamnyima mke unyumba, chanzo wanakijua wao wenyewe, kwa sababu nyumba nyingi tunavyozungumza hivi sasa, kama inatokea mtu ameamua kumsaliti mwenzi wake, ni kwa sababu kwamba amemnyima unyumba mke ama amemnyima nyumba mume. Umeona? Lakini baada ya hapo, chanzo cha hayo yote, inawezekana wale wanandoa mmojawapo aliolewa kwa sababu ya, yani hakumpenda, yani ameolewa tu, inawezekana labda kuna changamoto hizi na zile alipitia akaamua kuolewa, lakini kufika ndani, kwa sababu ni lazima yule bwana apewe haki zake ama mke apewe haki zake, ndipo mwanaume anapoingia kitu kinachoitwa kukinai, anapoamua kumwacha pale, hata akimwambia nimguse, mwanaume anakataa, ama mke akiguswa anakataa. Ndio nafika mahali mtu anaamua kutoka, na anapotoka, lakini anajiuliza baadaye kwamba sisi tunaelimisha kila Jumamosi kupitia Nipashe Weekend. Watu wengi wameelimika kupitia hapa, na baada ya kuelimika mke akaona haina haja mimi ya kumsaliti mume wangu, ama mume akasema haina haja mimi ya kumsaliti mke wangu. Lakini mume ama mke, kila mtu anajua udhaifu wa mume wake, anajua udhaifu wa mke wake. Nikisema udhaifu, ndipo anapoamua kumuita akamtaka radhi kwa yale yote yaliyopita, lakini hatazungumza, yani atamtaka radhi tu kwa yale yote yaliyopita mke wangu, kwa yale yote yaliyopita mume wangu, basi tuanze upya, tugange yajayo. Lakini kwa wewe, kwa upevuki wako wa akili, utajua kabisa kwamba hapa mume kaniomba radhi ama mke kaniomba radhi kwa sababu ya nini? Alishatoka nje ya ndoa, anataka kuanzisha maisha mapya ili yaendelee.
Labda
Na amekuja na hoja nzito ambayo anaizungumzia, anasema kwamba kuna mambo ambayo, na amekuja na hoja ya kimsingi ya kwamba ikiwa yale mahitaji yake ya kimwili yanakosekana kwa mume wa mwanamke, ashakumsima tu sita, na amekuambia na kuna tofauti ambazo zinapatikana, huenda akatoka kaenda nje ya ndoa. Lakini Benjamin, tujue katika hili swali, mwanamke hata kama atakuwa anakosa, uende ukasaliti alafu urudi umwambie labda sababu ilikuwa kitu fulani, sidhani anaweza kubali kwamba yeye alikuwa amekosea, kwa sababu kila mtu ana uchungu na mpenzi wake.
Rashid, tuanze kwa kusema hakuna mtu enda nje ya ndoa kwa bahati mbaya. Haitendeki kiajali, ni makusudi, ni uamuzi. Hata unapofika kuja kukiri, usije hapa na kusema kwa bahati mbaya nililala na mtu fulani. Tulisema mapenzi hayatendeki kiajali. Hatuwezi gongana barabarani alafu tukashtukia tushafanya hivyo. Process ya kutenda kile kitendo ni ndefu sana.
Sasa Benjamin,
Mutafute maficho, muvue mavazi, eti mweke siri. Kwa hivyo unapokuja kuconfess na kukiri, anza kwa kukubali. Nilifanya maamuzi mbaya, nilitoka nje. Alright? So hili uamue kama utasema ama utasema. Rashid, si kila siku unapaswa useme. Utajiuliza maswali haya yafuatayo. Jambo la kwanza, ule uhusiano kilikuwa kisa kimoja ama unaendelea? Ikiwa kilikuwa kisa kimoja isolated, na ujiulize kama hiyo chance ikitokea tena utaweza kujidhibiti, na ikiwa mkifanya ile tendo ulitumia protection ili isikuwe kwamba lazima muende mkafanye test ama lazima ulitumia, yani ujiulize yale maswali. Jambo lingine ni unakiri kwa nini? Unakiri kwa sababu umeamua kubadilika. Tuseme ule ni uhusiano unaendelea ama ni kule kuanguka. Nilikwambia kuna watu huanguka kila wakati wakipatana wanalemewa, wanakimbizana tena. Unaambia mwenzako ili akusaidie ujitoe, umelemewa, unasema kwa nini? Usikuje kumwambia mwenzako kwa sababu umelemewa na ile siri eti unataka tu you pour out, yeye abebe, wewe ubaki na relief.
kwa hiyo Benjamin, kama nimekuelewa ni kwamba unasema ukija umwambie nilifanya kweli, nilifanya jambo fulani fulani fulani, lakini sasa hivi sitaki kuendelea. Atakuelewaje kama wataka usimwambie kwamba ni bahati mbaya? Usipotumia neno bahati mbaya, sidhani kama sentensi yako ataielewa kwa vyovyote.
Rashid ataudhika sana. Atajuaje kama hiyo bahati mbaya haitatokea tena? Ni kama uko in control of this process, ni kama uko tu ulibebwa na upepo, na huo upepo ukikuja tena si utafanya tena. Kwa hivyo heri useme nilikosea, nilifanya jambo mbaya. Kwa hivyo nasema unapokuja kukiri, anza kwa focus on your mistake, si yeye. Usimwambie kwa sababu unitoshelezi ndio maana alitoka. Usianze na kumwaccuse, anza na kukubali, na alafu useme ni makosa gani yaliyo hapa nyumbani tutakayorekebisha ili nisaidike zaidi.
Bi Msafwari, labda nikuulize, kuna uhusiano mwema baada ya usaliti?
Na hauwezi kuwa, si rahisi, kwa sababu hata kuna watu wengi ambao mtu anasamehe lakini hasahau. Kwanza haya mambo ya kuenda nje, waweza kumsamehe mume wako, lakini wakati ukikumbuka wakuta kama ni ile hamu inakuondokea. Kwa hivyo si rahisi, si rahisi mami.
Lulu, mimi nasema kuna ndoa nimeona zimenawiri baada ya conversion.
Amna.
Ule mtu aliyetoka nje na kaconverse na kabadilika, sasa hata umemjua zaidi, ama mumeona kulikuwa na crack kwa ndoa yenu, mumeweza kuiziba sasa. Kwa hivyo inaweza ni kulingana na vile mnaihandle.
Kwa hiyo nafikiri itasaidia sana, labda pia Benjamin utasaidia na Mariam pia nisaidia kwamba ukienda ukisaliti ukirudi usimfiche fiche, mwambie mapungufu yake, kiri alafu mwambie, na ukiendelea na mambo yako hayo uwezekano wa kurudi tena nitarudi.
Rash kidogo.
Kwa hiyo nafikiri ikifanyika hivyo itamfanya sasa atamka, atachangamka.
Rashid. Unajua tunawakosea, Rashid, tunawakosea watazamaji. Kwa nini? Ni kama tuna glorify hii cheating. Ukizungumza hivyo ni kwamba ni kitu ya kawaida kwenda kudanganya.
Tumetoa sababu. Benjamin amesema kama kuna vitu na Bi Msafwari amesema kama kuna mambo ambayo hayafanyiki kati ya wanandoa utashinda hivyo hivyo.
Ni kama tunaitukuza, kama kuitukuza.
Sasa kuna vitu havifanyiki, mkae tu maanake.
Si muachane.
Lulu, kuachana isije karibu hivyo.
Achaneni badala.
Ngoja Rashid, wanadada huwa wamekereka sana. Ukiongea kama cheating ni jambo la kawaida, utapigwa teke bure. Wacha nikusaidie. Sasa tuseme hivi, Rashid, tunalosema na Lulu tunajaribu kusema hivi, ikiwa nilikosea na nikatoka, nitakuja niseme ni uamuzi wangu mbaya, si yule mtu alinilemea, hata si mtu fulani alinitega, ni uamuzi wangu muovu, labda ni mtu X ama mtu fulani huko kazini. Lakini jambo la pili nitasema ni nini kilifanya nisitosheke hapa niende kule. Labda hata hakuna shida yangu bibi yangu anafanya, labda hakuna makosa amefanya, ni upumbavu tu ulinitoa na huko tamaa fulani. Nitaconverse hivyo asione kwamba ni yeye hatoshi. Lazima umuonyeshe kwamba kama yeye ni bibi wa kutosha, ni partner wa kutosha kwako. Kwa hivyo Lulu, kutoka kwa ndoa tusilete haraka, kwa sababu haya mambo hutokea na inawezekana huyu mtu si mbaya, ni uamuzi mbaya alifanya na amesoma somo.
Miriam, tuje katika swali moja katika hii mada ambayo tunaweza kuzungumzia katika siku ya leo. Maana yake inaonekana kwamba kusema ni makosa kwa mujibu wa wengi wanaosema. Kukaa kimya ni sawa.
Kukaa kimya ni sawa, inategemeana mnaishi vipi ndani ya nyumba kati ya mke na mume. Kwa sababu Rashidi na mtazamaji pamoja na Lulu, unajua sio wote unajua wakati mwingine unaweza ukasema mimi nimeolewa, lakini aliyenioa nina sababu ilonifanya nikaenda kwake. Kuna upendo na kuna mapenzi. Umeelewa? Kama naenda kwa sababu ya upendo, kwa sababu kuna watu wanakwenda kwa sababu ya upendo na wanakwenda kwa sababu ya mapenzi. Nikisema mapenzi ni lile tendo ambalo wanalolifanya wanandoa. Lile tendo inawezekana ndio limeninogea mimi nikaenda, lakini sio upendo. Baada ya hapo inawezekana nilipoingia ndani huyu mwanaume kuna kiungo chake cha mwili kimojawapo ambacho kilichonifanya mimi nikaenda kimekuwa dhaifu, na baada ya kuwa dhaifu mimi rika langu bado nahitaji, na baada ya hapo inawezekana huyu mwanaume siwezi kumwambia, itabidi nitumie mimi mwenyewe usiri wangu, na baada ya kutumia mimi mwenyewe usiri wangu, kwa sababu ugonjwa unatibika, inawezekana akatibiwa akahangaika akapona, lakini katika kupona, ili tuilinde nyumba yetu na tuijenge nyumba yetu, huyu mume anajua leo hii kuna misingi ya dini, anapaswa kuniacha mimi kwa sheria ya dini kwamba yeye ameshakuwa dhaifu kwenye kiungo chake, lakini jamii tutaieleza nini? Inabidi tufanye usiri pale kwamba mimi ni msitiri mwenzi wangu na mwenzi wangu anisitiri mimi. Nagonga pande zote mbili, kati ya mwanamke pamoja na mwanaume, kwa sababu kuna wanaume wanatoka nje, inawezekana wake zao wana maradhi. Umeona? Sasa leo hii mwanaume hawezi kustahimili. Kama dini inamruhusu, ana uwezo wa kuoa wanawake wa pili, watatu, wanne, lakini kuna dini hairuhusu, inatakiwa mke mmoja. Hapa mtu anafanyaje? Lakini baada ya hapo unakuta yule mke wake amesharudi kuwa vizuri, lakini anahisi kwamba nisiposema itakuwa anaumia yeye mwenyewe, lakini yuko radhi, sio kumwambia tu moja kwa moja, mimi bwana nilikuwa wakati unauma nilikuwa na mwanamke, mimi bwana wakati unauma nilikuwa na mwanaume. Hapana, kuna vitu vya kumhadaa mwanamke na kuna vitu vya kumhadaa mwanaume, na wakakaa chini wakaamua kusikilizana. Na kuna wengine wanandoa wanaoana, Rashid na Lulu pamoja na mtazamaji, sio kwamba ndani ya nafsi mwanamke anampenda mwanaume ama mwanaume anampenda mwanamke, anakwenda ni ndoa tu, Mungu ameamua kuikutanisha, lakini mahaba kwa yule mwanamke hakuna. Kwa maana hiyo anaamua kusaliti ili aweze kuiridhisha nafsi yake, lakini inafika mahali wamebahatika kupata watoto, anaona hapana, mimi bora nikae nitulie, nirejee kwa huyu mwanamke. Moyo unaamua kurudi kwa yule mwanamke, lakini anawaza kwamba nilishamsaliti sana, sababu ya kumsaliti ni nini? Na mwanamke akawa ni msikivu. Ndio maana nikasema kila mtu anajua kila shetani na mbuyu wake. Mbuyu wa shetani wake ukoje? Anakaa naye chini, anazungumza naye na wanayemaliza.
Na kuna hoja pia fulani za kuzungumzia pia katika hii masuala ya kukaa kimya ama kutozungumza, kwa sababu pia lazima tumzungumzie yule ambaye umesaliti naye, kwa sababu unaweza kaa kimya yeye akasema, unaweza sema yeye akakuruka na ikaleta mjadala ambao haueleweki. Kwa hiyo Benjamin, unawashauri vipi wale wachache ambao tuna washauri wasisaliti, lakini ikitokea kwa bahati mbaya kama ilivyozungumziwa nje ya uwezo wake, labda kuna matatizo, anafanyaje? Maana hapa kuna watu wawili, lakini mnasahau kuna watatu ambaye hayuko katika hii nyumba wakati mnaombana msamaha.
Rashid, kule kwetu kuna msemo unasema eti ukidanganyana, ukifanya siri na kijana utaacha kulia ule kijana akikufa. Kuna mtu ukifanya, kuna ule mkubwa alionekana akiiba kuku. Ni mkubwa wa hoteli lakini akaiba kuku, wafanyikazi wakamuona. Sasa kila siku akitaka kumkosoa yule mfanyikazi anamwambia kumbuka ile kuku. Akitaka anamwambia kumbuka ile kuku. Ukiona ule mtu ako na siri yako na anaitumia kukuweka blackmail, kukushika, ama unakuwa uko na mashaka, heri ukatubu. Na wakati mwingine Rashid, unaweza utubu kanisani kwa pastor badala ya huku, kama unajua. Wakati mwingine ikiwa Rashid umesikia nikitaja mara kadhaa, mimi nikichua umefanya kitu nitakatakata mtu, mimi nitaua mtu. Sasa utakuja kuniambia alafu ndio niue mtu. Wakati mwingine hata wewe tumia hekima. Kwa hivyo tumesema jaribu kupredict, na wakati mwingine unapitia kando, siku nyingine unamuuliza tu kimchezo, wewe mke wako angecheat ungesema nini? Mimi hata akicheat na hata afadhali nijiue. Sasa ukiwa umesikia akiswear, usijaribu kumwambia ndio usimpoteze. Kwa hivyo angalia kama ako na uwezo. Jambo lingine ni kuna watu wengine unapata alicheat na akaconverse na wewe umecheat. Na imetendeka ati unasema kwa sababu hata ulifanya hata mimi nimefanya. Imekuwa tit for tat. Ama upate, so tunasema ikiwa ule ulifanya naye kule nje unaona kama anakutumia blackmail ama ameanza kutumia kukushika mateka, sana sana kwa situation za kazi. Kazini sana watu tumiwa vibaya. Ikiwa huyu ni mdogo na ule ni mkubwa anakwambia usipofanya ndafanya hivi, heri useme nikusaidie kutoka. Kwa hivyo pima ma reaction yangu kabla uniambie.
Aha. Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anakuuliza, iwapo mme wangu atakubali kosa la kutoka nje ya ndoa kisha baadaye nimpate bado wanazungumza, nifanyeje?
Hapo ni makosa, niendelee kuzungumza naye vile vile alivyozungumza naye polepole na kumwombea. Unajua hawa mabwana kwa kweli, jambo la muhimu katika ndoa ni kila mtu kumwombea mwenzake. Unapoombea ndoa yako Mungu anaibariki. Alafu kuna kitu kingine ningependa kukukumbusha Baba Rashid kwamba siri huwa ni ya mtu mmoja.
Mmoja.
Inapofika kama ni watu wawili hakuna siri tena, na mapenzi ni kikohozi, hayawezi kufichana.
Rashid, lakini usiombee mtu mwenye madharau, eh? Pamoja na maombi, tafuta heshima. Ikiwa tulizungumzia haya na ukasema umeacha yamekoma, kisha baadaye ukarudi nyuma yangu chini ya ukaanza kuyafanya tena, nikikuja kujua bado unanidharau. Unajua ukinidanganya Rashid, ukidanganya mtu unaoneka umemdharau. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni unaona ni mpumbavu, hata fahamu, hata gundua. Nikuja kugundua hili la pili, trust ya kwanza uliharibu, hii ya pili unaendelea, nitaona hii ndoa unafurahia wale kuliko mimi, nitakuacha uendelee na wale. Ndio nitakubariki, lakini kutoka mbali sana, kilomita karibu 1000.
Na Miriam, tuje katika ile swala nataka tulizungumze kwa pande zote mbili, tusielekee kwamba tunaegemea wanaume ama wanawake. Kwa hiyo kuna uwezekano mwanamke akisaliti, mimi kama mwanamume mume wake nijue kwamba nikubali kwamba mimi ninakosa, na ikiwa mwanamume naye atasaliti, mke akubali mimi ninakosa. Ile hatua ya yule mmoja ambaye amesalitiwa akikubali anakosa, inatoa nafasi ya kupatikana suluhisho bila ugomvi. Je, ni sawa ama si sawa, Miriam?
Ni sawa Rashidi, hii kwa sababu unapotaka kuijenga ndoa yako unaitaka kuimarisha, na sisi wanadamu hatujakamilika. Mwanaume hajakamilika, mwanamke hajakamilika, kila mwanadamu ana mapungufu yake, na katika ndoa huwa kuna mitihani mingi sana. Kama mfano, mkute mwanaume ni mfanyakazi, mkute mwanamke ni mfanyakazi, mkute mwanaume ni mfanyabiashara, ukute mwanamke ni mfanyabiashara. Hapa sasa kila mmoja ana uwezo wa kukaa na kufikiri, kumfikiria mwenzi wake, lakini katika hiyo kufikiri kwamba leo mimi mume wangu amenifuata, lakini huwa kuna lugha zake, amenifuata na anataka tunasema hivi, tusahau yote, tugange haya ambayo yanayokuja. Lakini kama anatumia polite language, ina maana tayari kwamba ana uwezo wa kunibembeleza na ana uwezo kwamba ye amekiri, lakini kukiri kwake yeye sio kwamba baada ya kukiri akaendelea, kwa sababu mimi lazima nitakinai. Hata kama ni mwanaume pia akinikuta mimi ambaye nimekiri na yeye pia ni mwanadamu atakinai. Ili kuijenga nyumba ni lazima kwamba ukubali kosa la mwenzi wako, kwa sababu wote mko ndani. Hata kama utasema mimi nitatoka nitakwenda kwa mwanaume mwingine, ama nitakutoka nitakwenda kwa mwanamke mwingine, huyo unayekwenda pia sio malaika, naye ni mwanadamu, na kila binadamu ana ulezi wake ambao alolelewa, na kila mwanadamu ana mapungufu yake. Ndipo mtu anaposema ni bora niliposema nimekanyaga bora ule niliouacha haja ndogo, nimekwenda kukanyaga tope. Na hiyo sasa naona ni bora hata huyu ambaye niliyekuwa naye. Lakini katika hiyo kusameana, tuangalie cha sababu ya mwanaume kunisaliti ni nini, ama sababu ya mwanamke kunisaliti ni nini. Kwa sababu kuna mwingine mume yuko safari, anaweza akamhitaji kule aende, mwanamke atakwambia mimi niko busy, mimi na kazi zangu hizi, lakini hujui kumbe mwanaume amekuitia kwa sababu gani, ana hamu ama ana kiu. Unajua mtu anapokuwa na kiu cha maji huna uwezo wa kumzuia mtu. Ama mke yuko safari, anaweza kumwambia mume wake, mume wangu nakuomba njoo sehemu fulani, mume naye akakataa, pale unakaribisha kishawishi. Lakini kama mmekaa nyote wawili, watu wamekubaliana, kuna haja ya kumkubalia mwenzako na mengine akapata kuendelea. Mimi najua kwamba wanandoa siku zote sisi wanawake ndio tuna tabia moja ya kutania kwamba unataka kwenda kwa Lulu, unataka kwenda kwa Lulu, mwanaume anacheka, lakini ni matani tu ambayo yanaingia, na lazima mtu binadamu useme, lakini ni lazima kusameana kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake.
Naam, na kwa hiyo kwa ufupi Miriam anasema kwamba mtu akiwa na kiu cha maji hata akakata kiu cha maji akiwezi katwa na chai.
Unajua shida iko wapi Rashid? Naona jumbe zimekuwa nyingi hasa kina mama, lakini ni msemo ambao uko nje. Wanasemaga kwamba ukipata mume wako labda ameenda nje, si ndio? Mfano atakuja aombe msamaha, muone mko sawa, lakini ile siku mtakuwa sawa zaidi mwanamke atakapolipiza.
Ataweza kulipiza. Na pia kuna uwezekano Na ujue pia mwanamume naye pia akienda nje inategemea ameenda nje wapi.
Inakuwaga hivyo.
Kuna uwezekano pia akaomba msamaha, lakini kesho akilala akakumbuka kule kule alikotoka. Kwa hiyo kibarua chako ni uhakikishe kwamba hakumbuki alikotoka. Kwa hiyo hata wewe una kibarua cha kumfanya mume asiende. Jibidishe ikiwa itatokea.
Kwa heri mtazamaji.